Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Huyu ni kutoka Marumo Gallants. Chivavanga naye ana mabao 5. Ana kaliba ile ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo watu labda wasibeze Marumo Gallants kwa sababu labda wengine baadhi ni mara yao ya kwanza kuisikia Marumo Gallants. Kwenye ligi haipo vizuri, inaburuza mkia.
Kabisa kabisa.
Lakini kwenye mashindano ya shirikisho wamewafunga Waarabu wenyewe tumejionea.
Pyramid.
So mimi nimeona ni busara kubwa ambalo shirikisho wametumia ili kuifanya timu yetu sasa ijipange vizuri na ijiandae ili kuelekea katika mashindano haya makubwa. Tony, kabla hatujaendelea, tunaweza tukasema kwamba hii Yanga sasa hivi na jinsi upepo unavyoenda, ana uwezo wa kuchukua mataji yote matatu, namaanisha ligi ambapo ana pointi 5 nyuma ya mpinzani wake Simba, akiwa ana bingwa mtetezi wa kombe la Azam Federation nusu finali dhidi ya Singida tu. Singida sio kuwabeza, kuna kina Meddie Kagere kule, kuna Bruno, kuna watu kibao. Na pia shirikisho anakutana na Marumo Gallants, moja kati ya timu ambayo wenyewe wanasema inatumia viungo zaidi katika mchezo wao. Yanga ana uwezekano wa kujipapatua katika michezo hii mitatu.
Yes, ukienda kwa namna rekodi za Dar es Salaam Young Africans wakiwa msimu huu kwenye mashindano haya ya kimataifa wameweza kufanya kila jambo kwa asilimia nyingi zaidi kwa namna ambavyo wanacheza. Ukiangalia kwenye michezo yao katika hatua ya makundi na mpaka kwenye hatua ya robo fainali, kwenye michezo yao ya nyumbani wamecheza vizuri zaidi. Hawajapoteza mchezo wa nyumbani bali wameweza kupata sare tu ya mchezo wa juzi.
Moja. Yes.
Kwa hiyo namna ambavyo wanacheza michezo yote ya nyumbani katika hatua ya makundi waliweza kufanikiwa kuweza kupata alama na kuweza kupata magoli. Lakini kwa namna ambavyo mashindano haya yalivyo na upande wetu wa Afrika, haya huwaga mara nyingi sana yanaenda kimahesabu. Huwa mara nyingi sana game approach wanaingia kwenye mchezo ni mahesabu, kuona utavuna kitu gani na mwenzako anatarajia avune kitu gani. Kuelekea katika mchezo wa tarehe 10 ambao utakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Young Africans ana nafasi kubwa ya kuweza kutetea na kuweza kuona ni namna gani ambavyo amezianza hesabu za kombe la shirikisho katika hatua hii ya nusu fainali.
Ndio. Shirikisho.
Inahitajika aweze kushinda idadi nyingi ya magoli ili ikamshushie pressure na kumpunguzia mzigo mkubwa akienda South Africa kwa Madiba.
Yes.
Kwa hiyo changamoto ambao wako nayo hivi sasa Dar es Salaam Young Africans kuweza kufikiria ni namna gani ambavyo Benjamin Mkapa wataweza kufunga magoli mengi zaidi ambayo itapelekea wao kuweza kuwa na imani au kuwa na matumaini kuweza kutinga kwenye hatua ya fainali. Kihistoria hakuna timu kutoka Tanzania ambao imeshafika kwenye fainali ya mashindano ya kimataifa ya CAF. Dar es Salaam Young Africans itakuwa ndio mara yao ya kwanza kama ambavyo wameingia kwenye hatua ya nusu fainali mara yao ya kwanza, lakini ndivyo hivyo itakavyokuwa katika hatua ya fainali. Nafasi kubwa wanayo kwa sababu namna ambavyo wanacheza, na ukiangalia kwenye michezo yao mingi zaidi ambayo wamecheza ball position, mara nyingi wao huwaga wanaongoza, na kwa kila mchezo ambao wamecheza kwenye hatua ya makundi wameweza kufanikiwa kuweza kufunga goli, yani kuweka mpira wavuni.
Yes.
Tofauti tu na mchezo wa juzi wa hatua ya robo finali ambao katika Benjamin Mkapa hakuweza kufanikiwa kuweza kufunga goli. Lakini ukiangalia kimizania Marumo Gallants pamoja na Dar es Salaam Young Africans kwa hivi karibuni, Dar es Salaam Young Africans ana nafasi kubwa kwa rekodi jinsi kwenye makaratasi jinsi alivyo kwenye ligi yake ndio anaongoza kinara, anaongoza kwa tofauti wa alama 5, lakini ukiangalia kwa wapinzani wao Marumo wanashika mkia kwenye ligi yao kule South Africa.
Kinara. Yes.
Kwa advantage kubwa anayo Dar es Salaam Young Africans. Lakini hivyo hivyo ukija mbali na kuweza kufunga, kuweza kucheza vizuri, wana mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 5, na Marumo Gallants nao wana mchezaji ambaye mwenye magoli 5. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 10 ni mchezo ambao utakwenda kuamua kuweza kupunguza mzigo wa mchezo wa pili kama Yanga atafanikiwa kushinda na kama Fiston Mayele atafanikiwa kuweza kufunga magoli. Cha kwanza kabisa ataweza kupata fursa ya kuweza kumzidi mchezaji ambaye anachuana naye Chivavanga kwenye top score wa mashindano haya ya shirikisho barani Afrika, lakini pia ataipa faida Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwa na mguu mmoja ndani kwenye hatua ya fainali.
Na Chivavanga huyo. Ndio.
Hivyo hivyo nao kwa upande wa Marumo Gallants, mchezaji wao akiweza kufunga katika mchezo wa tarehe 10 utampa faida ya yeye kuweza kuongoza top score wa mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hivyo hivyo atasaidia timu yake kuweza kuingia mguu mmoja ndani kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo all in all ni mchezo mgumu kweli kweli, ni mchezo ambao una hisia ya aina yake. Tunaangalia kila timu ina namna ambavyo inahitaji, lakini Dar es Salaam Young Africans kwa jinsi ambavyo nimetazama ikicheza ugenini, ikicheza nyumbani katika mashindano ya kimataifa, wana nafasi kubwa sana kuweza kutinga fainali. Watu wengi walikuwa wanahofia Pyramid baada ya kuona kwamba hawa ni Waarabu, fitina tunazifahamu namna ambavyo wao wanacheza.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri zaidi wameweza kupata Marumo Gallants kwa namna ambavyo ligi ya South jinsi ilivyo, na wao ukiangalia ndio wanashika mkia, lakini ni surprise kwa Waafrika wengi sana kwamba timu kwenye ligi inashika mkia lakini kwenye mashindano ya kimataifa inafanya vizuri. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans naipa 60% kuweza kutinga kwenye hatua robo finali ya kombe kwenye hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya Naam, tumalizie kwa mashabiki, wito wako kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka na wadau wa soka nchini kwa ujumla, kwa klabu ya Yanga mara baada ya kupewa sasa muda wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants.
Kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, tuwe wazi kwa namna ambavyo timu yao inafanya vizuri hivi sasa. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndio mashabiki wenye furaha zaidi kwenye nchi yetu hapa Tanzania, kwa sababu kikosi chao bado kipo katika mashindano ya kimataifa katika hatua ya nusu fainali na hawajawahi kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hata mtaani huwa wanatamba kweli kweli kwa sababu wameweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Hivyo hivyo katika ligi yetu ya NBC wao ndio wanaongoza ligi kwa tofauti wa alama 5. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo inafanya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuwa na furaha kubwa zaidi. Lakini bado katika kombe la Azam Sports Federation Cup wao ndio mabingwa watetezi, lakini na wameweza kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Wanasubiria kucheza mchezo wao ambao umesogezwa mbele. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa namna nyingine ni mafanikio ambayo ndani ya msimu Dar es Salaam Young Africans imeweza kupata nafasi kubwa zaidi, na kama wakiweza kufanya hesabu zao vizuri zaidi, huenda msimu huu tukashuhudia triple kwa Dar es Salaam Young Africans, yani kuweza kuchukua makombe matatu yote matatu, kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, lakini pamoja na kombe la ligi kuu.
Yote matatu. Shirikisho? Yes.
Na tufahamu kabisa kwamba walishachukua ngao ya hisani. Kwa hiyo ni mwaka mzuri, ni msimu mzuri kwa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo wanacheza katika mashindano yote msimu huu.
Haya, wananchi muendelee kujitamba bwana, muko vizuri. Inaitwa Furaha Mimosa, tunamaliza hivyo. Alikuwa ni Tony Mark mwenyewe ndo huyo mchambuzi wangu wa ukweli kabisa. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, shule ya bweni kwa watoto wa kiume, inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, na inatoa kozi za masomo kwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne katika michepuo ya science, arts pamoja na biashara. Usisahau kuna masomo mengine ya ziada ikiwemo agriculture, yani kilimo, michezo. Ukitaka nao mwanao apige pige kama Mayele, au sio, watafute Sullivan Provost.
Usisahau pia KD's Car Accessory, hawa wanatengeneza seat cover za magari. Ukitaka gari lako lidamshi ling'ae, cover za kijanja pamoja na music, utaka kufungua muziki wako mzuri katika gari kama ni Android au kawaida, wao utafute KD's Car Accessory. Bila kusahau Tanville Hotel, hoteli fulani hivi ya kijanja, hoteli kali hapa mjini, inapatikana hapo Kigamboni Mikwambe, kwa ajili ya wewe, familia yako, baby au mwenyewe tu kwenye marazi, chakula na kila kitu. Naitwa Furaha Mimosa, mwenzangu alikuwa ni Epiton Mark. Asante, tukutane tena nyakati nyingine. JR Mtita TV, rafiki namba 1 wa michezo na burudani. Chao.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.